Natoa jambo kwa groupe yetu na mouvement yetu ya Le Grand Kivu Combattant Congo. Natoa jambo kwa bakombata bote benye beko humu. Natoa jambo na kwenye kutaenda hii audio leo. Ni mie prophète ya Congo, Komanda BBC, mobundeli ya Congo, molobeli ya Bakongole. Jana tulikuwa pale Dar es Salaam, kwenye kikao ya SADC na EAC. Nafikiri nimewaambia kwamba nakuya kuwaambia tout ce qui se passe na byenye bilipita pale na byenye bitatokea na kikao ya siri yenye ilifanyika. Nalomba munipe masikio yenu. Kiukweli jana sisi tulikuwa wajumbe wenye tulikuwa nje ya ukumbi, tulibaki nje, tulikuwa batu bengi pale Dar es Salaam kwa sababu sie tulitoka Kigoma jana asubuhi tukapanda ndege ti Dar es Salaam, tukafika kule kwenye ukumbi wa ulikuwa unaitwa wa Mwalimu Nyerere pale Dar es Salaam. Kikao kilianza saa 4, nafikiri kama siyakosea. Mkutano ulianza saa 4 na mtu wenye alichelewa kufika kwenye kikao alikuwa ni Mheshimiwa Rais Ramaphosa wa pale South Africa. Ndio mtu ambaye alichelewa kidogo. Nafikiri aliingia kwenye kikao ilikuwa saa 5:30 ile ya asubuhi. Nafikiri mkutano ulikuwa mzuri na mkutano ulienda vizuri mpaka meeting ilivyoanza, viongozi wakaanza kutoa maoni yao kuhusiana na usalama mdogo wa nchi yetu ya Kongo. Nafikiri kwamba mulisikia nani meeting ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania, mukasikia meeting ya Mheshimiwa Ramaphosa, mukasikia meeting ya Yoweri Museveni, mukasikia na meeting ya Paul Kagame, na mukasikia meeting ya presida wa Kenya Mheshimiwa William Ruto. Sasa kilichoongelewa pale ni msukumo wa kisiasa ili kupumbaza watu akili. Niliona rais wa Rwanda alilalamika kwamba haogopi na Kongo haiwezi kuambia Rwanda hikale kimya. Kongo haina pouvoir ya kuambia Rwanda hikale kimya. Kinachotakiwa ni Kongo yenyewe kuikala chini na kutatua matatizo yake binafsi bila kuya kuiangushia Rwanda mzigo. Pia Bwana Kagame akasema kwamba Rwanda Kongo inajiandaa kuivamia Rwanda kupitia waasi wa FDLR, ba FDD tulikuwa tunabaita hivyo. Na ukiangalia bale ba FDLR depuis mu 96 balikuya bamoya beko na ma 37, bangine balikuwa na ma 45, bengine balikuwa na ma 28, bengine 24, mpaka leo beko na maâge ngapi? Bengine balikuwa mu Sud-Kivu humo, bengine balikuwa mu Sud-Kivu kupeleka kufanya biashara ya ndagala, kutoa kule Mumanganja kule kupeleka kule Tima Kindu, bale ba FDD kipindi hiyo muma 2008, 2004 na 2007 balikuwa banafanya hiyo biashara ya mikebuka kutoa kule kulake Tanganyika kupeleka Makindu, bengine kwenda mpaka Makalemi kutembea kwa mugulu na masilaha yao. Muma âge ile yenye balikuwa nayo, hatuwezi kusema leo kwamba banaweza kuwa bana nguvu ya kusema ki banaweza bakapigana, lakini hiyo ni kisingizio ya siasa na msukumo wa bwana Kagame kwa uoga wake ambao iko nao, kwa sababu Rwanda itashambuliwa. Rwanda itashambuliwa, mimi ndio nabaambia hivyo. Rwanda itashambuliwa muda sio mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Ramaphosa alipoingia alitoa onyo kali kwa Rwanda, alitoa onyo kali kwa Rwanda na kuiambia kwamba Rwanda inatakiwa itoe M23 mu 48 heures na iache kusapoti M23 kuteketeza Wakongomani. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Ramaphosa. Na Mheshimiwa Rais wa Tanzania naye pia alisema kwamba matatizo ya Kongo yanaweza ikawa ni shida hata kwa Tanzania. Kwa hiyo ukanda huu wa maziwa makuu unatakiwa uwe salama na amani, ndiyo sisi tutapata maendeleo na kufanya biashara kwa pamoja. Mheshimiwa Ruto naye akasema kwamba Rais Tshisekedi anatakiwa afanye mazungumzo na M23 ili kutatua mgogoro ambao unaendelea ndani ya Est ya Kongo, kwa sababu kuko mikataba ambayo ilisainiwa ambayo inajulikana, ipo wazi kwamba watu wanadai haki yao. Ni wanani hao? Jamii ya Watusi hao Watusi wanadai haki yao ndani ya Kongo. Kwa hiyo hiyo ndiyo maneno aliyoizungumza Mheshimiwa William Ruto. Tukaenda kwa Mheshimiwa Yoweri Museveni. Mheshimiwa Yoweri Museveni naye akasema kwamba itakuwa hotuba kidogo mrefu baada ya mie kuzungumzia kikao ya siri ambayo iliendelea. Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Museveni akasema kwamba shida ya Kongo inatakiwa kuimaliza kwenye mazungumzo. Silaha haitaleta amani ndani ya nchi.